Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mrembo wangu, mama yangu anayeishi Kinyerezi, nimeambiwa umepambana na paka usiku. Hii story ikoje?
Hii story ya paka mweusi ni mazingira tu ambayo yalitokana na mazingira ya kazini. Nilisafiri kwenda kikazi Sumbawanga kama operations manager wa kampuni, na mazingira niliyokutana nayo yalikuwa ni magumu, na ukizingatia ninaongoza watu ambao wanatoka ni wazawa wa huko. Kwa hiyo wanapokuwa hawafanyi vizuri, ukiwaelekeza wanaona kama unawaonea fulani hivi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu na mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu wa kazi, ilibidi nitoe adhabu. Kwa hiyo matokeo yake sasa wanaamua kuileta vita na paka mweusi. Kwa hiyo nilivyokuwa nimelala, baadaye akaja paka mweusi. Sasa tukawa tunaangaliana, hajibu chochote, haongei chochote. Lakini baadaye nikaona acha nimsemeshe. Ndipo nikamuuliza, kwa jina la Yesu nakuapisha, umefuata nini hapa na unataka kufanya nini kwangu? Ndo akasema, kwa nini unaniwashia moto, unanimwagia moto? Nikakumbuka kweli kuna mfanyakazi mmoja ambaye alileta vurugu ya kazini na nikawa nimemsimamisha, lakini baadaye ndo nikapata taarifa kwamba anataka kuleta fujo. Kwa hiyo nikawa nimelipata hilo jina lake, nikaliandika kwenye karatasi, nikachukua yale maji ya baraka ambayo tunayaombea kanisani, nikamiminia lile jina. Kwa hiyo usiku ndo hiyo hali kanitokea ya paka mweusi. Kwa hiyo alivyosema kwa nini unaniwagia moto, nikakumbuka kweli lile jina nilimwagia maji ya baraka, na nikawa nazungumza maneno kwamba ninamwagia haya maji nasababisha moto ukaongeza kila kitu kibaya ambacho kilikuwa kimepangwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo baada ya hapo yule paka alivyoniambia hivyo, ndo nikachukua hatua ya kumkwida.
Ukamfanyaje?
Nikamkwida, yani nikamnyonga na kabisa na shingo nimemshikilia mpaka ninaamka ile nakuta mikono nimekaza namna hii. Kwa hiyo baada ya hapo nikamshukuru Mungu kwa ushindi.
Ningetamani kwanza ufahamu, yani unaongea mpaka nasisimka mpaka naogopa. Ningetamani kwanza ufahamu hiyo sauti aliitoa paka kama paka ama ilikuwaje?
Yaani huyo paka ni paka wa ajabu kama unavyoelewa paka mweusi. Kwanza paka mweusi tu bila uchawi ukimuona tu barabarani unamuogopa. Hasa kwa jinsi alivyokuwa amekuja, vile nilivyokuwa nimelala namuona macho yake ni makali na anatisha na ni mkubwa sio mdogo. Kwa hiyo na kwa sababu mimi nimekuwa na ujasiri kwa sababu ninajua ninayo mamlaka na Biblia imeruhusu kwamba wachawi ni lazima wafe. Na kwa kutumia hilo neno, hilo andiko, nikawa nina ujasiri kwamba mimi nina nguvu kuliko hao wachawi na Mungu wangu ana nguvu na ndio ninayemwamini. Kwa hiyo ilinibidi nimwapishe azungumze nione lengo lake ni nini. Kwa hiyo kumbe alikuwa amekuja kwa ajili ya kuja kulalamika na kunikasirikia kwa namwagia moto. Kwa hiyo matokeo yake amekutana na kukabwa shingo na kunyongwa shingo. Ndio.
Okay, sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Unajua haya mambo bwana yana wenyewe. Nahitaji kufahamu kitu kimoja. Wakati ili tukio linajitokeza, ilikuwa ni Sumbawanga ama tayari ilikuwa Dar es Salaam?
Ilikuwa tayari nimesharudi Dar es Salaam, ndio.
Na kwa jinsi ambavyo ilikuwa, kwa sababu ulikuwa umefanya tukio ukiwa Sumbawanga likajitokeza Dar es Salaam, kulitokea labda mawasiliano yoyote kati ya yule ambaye ulikuwa unatamani sana kazi aifanye vile ambavyo ilitakiwa then akawa ameferi? Kuna mawasiliano yoyote ambayo yanaendelea baina yenu?
Kule Sumbawanga kuna supervisor ambaye anasimamia au wafanyakazi wote. Kwa hiyo baada mimi kutoka kule akanipigia simu kwamba yule mfanyakazi alivyoacha kazi anataka kuleta fujo moja hivi. Sasa mimi nikamwambia hivi alikuwa anaitwa nani, nikumbushe jina. Kwa hiyo alivyonikumbusha jina nikaliandika nikiwa da, ndio nikachukua yale maji nikaa nimemwagia lile jina huku ninatamka moto, kwa sababu nilikuwa najua kuna watu wengine wanajua tu kwa sababu wenyewe wana mambo fulani ya kichawi, wanafikiri kila mtu anaweza kaingilika kirahisi. Sasa bahati mbaya sana akakutana na ngoma nzito. Kakutana na ngoma nzito kweli kweli.
Noma sana. Ningetamani kufahamu ili tukio lilikuwa ni kama kwa experience yako lilikuwa ni tukio la ngapi kwenye masuala ya kichawi?
Kwanza kabisa mimi nilishakutana na matukio ya ajabu hata hapa Kinyerezi kwangu alishawahi kuganda mchawi dirishani. Kipindi ambacho nina mtoto wangu ana wiki 2 kwa sasa na miaka 12. Kwa hiyo kwenye eneo la kumjua Mungu na nguvu zake na kumwamini Mungu kwa viwango, na haijaanza leo.
Walishawahi kuingia nyoka nyumbani kwangu, nge, na ilikawa ni gumzo. Lakini hakuna nyoka alishawahi kuingia nyumbani kwangu akatoka salama.
Na wote wanakuwa ni wachawi ama ni nyoka wa kichawi?
Nafikiri ni nyoka wa kichawi ambao wachawi mtu anaweza akajibadilisha kwa nyoka. Unajua yale ni mambo ni ajabu ya giza. Kwa hiyo kama mtu unaweza ukapiga nyoka ukamuua nyoka, alafu baadaye unakuja kusikia kwamba fulani kaumia hivi na hivi, unajua hivyo vitu vinafikirika, wakati mwingine ni kweli.
Unakuwa unaviunganisha kidogo. Yaani ukikuta umempiga nyoka kichwani mtu akatoka na nundu, unajua kabisa
Yani ndio hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunapambana navyo. Unajua ukiwa mtumishi na ukiwa unapigana vita, ni unapigana vita mpaka mwisho. Kwa hiyo changamoto yoyote inayotokea ni lazima upambane mpaka uishinde. Kwa hiyo na mimi najua kwenye mazingira ya kazi ambayo nayafanya, chochote anachokifanya mtu, kama ni kwa habari ya nguvu za giza, kwa maombi tulionayo na vile tumefundishwa namna ya kupambana na hao wachawi, mimi ninaamini kwamba Biblia haijasema uongo, alafu Mungu anasema analitimiliza neno lake ili apate kufanya nini? Na Biblia imesema kwamba kwenye Luka 19:27, yani wale wote wasiotaka kutawaliwa na Mungu wakamatwa waletwe mbele zake na wachinjwe. Maana sisi tunatakiwa kuwachinja wale watu. Na tumeambiwa haruhusiwi mwanamke mchawi akaishi. Kwa hiyo mimi sina huruma na mchawi. Yani akija mbele yangu na mkwida, akija mbele yangu napasua.
angalia wasije wengine.
Yani hiyo wananielewa kwamba kwenye maeneo hayo niko vizuri. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu ameendelea kutupigania, sio kwamba najisifu, lakini vile ambavyo ninamwamini Mungu kwa viwango, ni lazima shetani ajue kuna namba zingine sio za kuchezea. Hasa kuna mwingine anakuja tu anaenda kujaribu, kwa hiyo ni lazima upasue.
Na una sura ambazo zinatisha kidogo kwa wale ambao tunakuwa ni waoga waoga, tunasikiliza mpaka tunaogopa. Kwenye swala la mchawi kuganda miaka 12 iliyopita, nadhani ulikuwa bado haujawa na ile experience ambayo unayo sasa hivi. Haikukutisha sana?
Labda nikupe ushuhuda tu kidogo. Nikiwa mjamzito kwa mtoto wangu wa pili niliumwa sana sana. Kwa ikafikia mahali nimechoka, nikawa ninamwomba Mungu kwamba naomba hao watesi wangu niwaone kwa macho live. Yaani anifungue macho ya rohoni ili niwe naona hata kama wakija usiku. Kwa siku moja nikiwa nimelala nikaona, niliomba waruhusu yani hao watu waingie. Yani sikuomba kuzunguka nyumba yangu ukuta wa moto. Niruhusu waingie mpaka chumbani niwaone ili saa ya kutoka waelewe kwamba nakutana na nguvu gani. Kweli kaje katokea, na hapo hata ukiuliza majirani zangu watakwambia tukio lishai kutokea kwa Mama Happy. Kwa hiyo niliwaona hao watu ukuta waligawanyika wakaingia, lakini baadaye nikaachilia mishale ya moto na huyo mtu mpaka leo ana tatizo la mgongo. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu anafanya na anaweza. Kwa hiyo baada ya kujifungua huyo mtoto wiki mbili baadaye ndipo huyo mchawi alivyokuja kwenda dirishani tena, ni baada ilikuwa ni anasumbua kwenye chumba cha watoto wangu. Kwa hiyo kuna mtoto wa kakangu nilikuwa nakaa naye, huyo mtoto wangu nilikuwa nakaa naye, nilivyomwamsha usiku kusoma alikuwa darasa la 7. Sasa akaona pazia linasogea bila kusukumwa na mtu.
Yaani maana yake alikuwa hamuoni mtu ambaye analisukuma.
Hamwoni mtu ambaye alikuwa anasukuma. Kwa hiyo sasa yeye akawa jasiri na yeye. Sasa akaenda akachungulia, na bahati nzuri akawa amemwona mtu ambaye anamfahamu, ni binti tu. Akamwona mtu ambaye anamfahamu amejifunga shuka jeupe. Yule binti alikuwa na ujasiri, akafungua mlango akatoka nje mpaka kwenda kufukuzana na yule mtu. Kwa mimi asubuhi nilivyoamka ndo nikapata hizo taarifa zimeshasambaa, kwa sababu nakaa karibu na shule. Taarifa zikasambaa, matokeo yake wazazi wa yule binti alikuwa anakaa na shangazi yake wakaja, kaja na ndugu wengine pale, sijui wajumbe, kwa ajili ya kusema kwa nini mimi nimesema wachawi. Lakini kabla hilo tukio, nilivyojifungua salama, nikamwomba Mungu kwamba sasa mchawi yote atakaye kuja hapa, nimeona kwenye ulimwengu wa roho imetosha, nataka na agande kabisa na dunia ijue. Ndivyo hilo tukio limekuja kutokea kweli. Kwa hiyo niliweka smaku na kweli akakamatika.
Mama Neema. Tuendelee.
Kwa hiyo baada ya hilo tukio tukakaa kesi hiyo, wakasema tunakusubiri mume wako aje, sijui tuje tuongee. Tukaja tukakaa kikao, lakini mimi nikaweka msimamo mmoja kwamba nyumbani kwangu akikanyaga mchawi lazima kitampata cha kumpata. Ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo niliendelea tu kwamba ninaamini. Wakati mwingine vitu vinatisha, lakini wakati mwingine ukiogopa na ukiwa na hofu unaweza ukashangaa wewe unapigwa chini. Sasa hizo vitu mimi niliamua tokea awali kwamba Haitawezekana kwamba mchawi akanichezea. Yaani tutapambana mpaka nihakikishe nimekuwa mshindi, kwa sababu Biblia inasema sisi ni washindi zaidi ya washindi, na Mungu wetu sisi ni Bwana wa vita. Kwa hiyo lazima yeye, kama yeye ni Bwana wa vita na yeye yuko ndani yangu na mimi ndani yake, lazima nimshinde tu. Kwa hiyo shetani anachokifanya, akikushindwa kwenye ulimwengu wa roho anakuletea vitisho vya kawaida. Hata huyu paka anayekuja paka labda kama analia anafanya nini, ni kwa sababu ameona amekugusa sehemu, anaona ngoja nimpelekee vitisho vya kawaida, lakini anakuta bado uko strong.
Yeah, so Mwana HAS-BILLION, umesikia ushuhuda ule ambao ni wa live. Mimi nimeusikia mwanzoni kumkwida paka nikaogopa, lakini kumbe amekutana na vingine vikubwa zaidi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Mimi naomba niseme kwanza hongera kwa sababu kuwa na huo moyo hatari.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu ambaye ananiwezesha.
Okay, sawa. Hebu ongea na watu ambao wanakutana na vitu kama hivyo, lakini pia wamekuwa ni waoga sana wanaposikia kuna swala ya uchawi, masuala ya uchawi, wanakuwa ni waoga sana. Unaweza kuwaambiaje?
Yaani kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba ukiwa ndani ya Yesu uko salama. Niwape tu mfano mdogo. Mtu akiwa ndani ya Yesu anakuwaje? Ukichukua mdudu yeyote ukamweka kwenye chupa alafu kafunga pale juu, huyo mdudu anakuwa salama ndani. Hata kuku akija akidonoa ile chupa hawezi yeye. Lakini watu wengi wamekuwa waoga, wakiona kuku anakuja kudonoa chupa anakuwa kama mende au mdudu yoyote, anaogopa, anakimbia huko anatangatanga, lakini asijue kwamba yuko sehemu salama. Ukiwa na Yesu uko salama, na ukiwa na imani kwamba Mungu anaweza uko salama. Na sio tu salama, unatakiwa kukaa katika maisha ambayo yanampendeza Mungu, maisha matakatifu. Unaweka uhusiano mzuri na Mungu ili ukiita jina lake lifanye kazi kwa haraka. Ndio.
Yeah, so Mwana HAS-BILLION, umesikia kila ambacho amekizungumza, ametuelekeza, so hali iko kama hivyo. Mimi niwaambie tu nitaendelea kuwasogezea mikasa ambayo itakufundisha jambo.
Usisahau kusubscribe, kulike na